Bena alikuwa mwanamke mrembo mwenye umri wa miaka 50. Alikuwa na uso wa upole, macho yake yakionyesha hekima iliyotokana na safari ndefu ya maisha. Pamoja naye alikuwa mumewe Adam, mwanaume mnyenyekevu na mwenye heshima aliyefikisha miaka 60. Ndoa yao ilikuwa mfano wa upendo wa kweli, upendo ambao ulianza katika ujana wao na bado uliwaka moto kana kwamba walikuwa wachumba wapya. Kama unavutiwa na maudhui yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe. Asante. Walipoanza maisha yao ya ndoa, watu wengi walidhani kuwa baada ya miaka mingi kupita, moto wa mapenzi ungepungua. Lakini kwa Bena na Adam, kila mwaka uliwaleta karibu zaidi. Walishirikiana siri, ndoto na maumivu yao. Waliishi maisha yenye furaha ya kweli, wakisaidiana katika kila changamoto, wakicheka kwa pamoja katika kila ushindi mdogo, na mara zote wakipata muda wa kuwa karibu. Jirani zao walipowaona, mara nyingi walibaki wakitabasamu. Walisema, hii ni ndoa ya mfano. Ndiyo maana ndoa za zamani zilidumu, kwa sababu kulikuwa na heshima na mapenzi ya kweli. Na kweli, Bena na Adam walikuwa mfano halisi wa msemo huu. Walibarikiwa na mtoto mmoja, kijana wao Godwin. Tangu akiwa mdogo, Godwin alikuwa furaha ya familia. Bena alimlea kwa upendo wa mama usiokuwa na kikomo, na Adam alimfundisha nidhamu na maadili ya maisha. Sasa Godwin alikuwa mtu mzima, amemaliza masomo yake kwa mafanikio makubwa na kupata kazi katika kampuni kubwa mjini. Ingawa hakuishi tena na wazazi wake, hakuwa mbali nao moyoni. Mara kwa mara alikuwa akirudi nyumbani kuwasalimia, kula chakula cha jioni pamoja nao, na hata kukaa kwa siku 2 au 3, akihakikisha anawapa wazazi wake furaha ile ile ya zamani. Kwa Bena, Godwin alikuwa sio tu mtoto, bali pia rafiki. Kila aliporudi nyumbani, nyumba ilijaa kicheko na furaha. Alipoondoka, Bena aliingia kwenye chumba chake na kukaa kitandani, akikumbuka siku za zamani alipokuwa mdogo. Alitabasamu kwa kumbukumbu hizo, lakini pia alihisi uchungu wa upweke kila alipoondoka tena. Adam naye hakuwa mbali na hisia hizo. Alimpenda mke wake kwa dhati. Mara nyingi, baada ya kazi, alimkumbatia Bena na kumwambia, mpenzi wangu, bado naona kama vile tumekutana jana. Upendo wangu kwako haujapungua hata kidogo. Bena akitabasamu kwa aibu alijibu, na mimi vile vile, Adam. Wewe ni kila kitu maishani mwangu. Waliendelea kuishi maisha haya kwa furaha. Walitoka matembezini pamoja, wakitembea bustanini, kushiriki vicheko vidogo au hata kula chakula kidogo katika migahawa ya jirani. Waliamini kuwa siri ya ndoa yao ndefu ilikuwa rahisi: kutokata tamaa, kusamehe na kila mara kujikumbusha kwa nini walipendana tangu mwanzo. Na hivyo, siku zilipita kwa utulivu na furaha. Wale waliowazunguka waliendelea kuvutiwa nao, wengine wakitamani ndoa zao pia ziwe na uthabiti kama ule wa Bena na Adam. Hakuna aliyedhania kuwa upepo wa maisha ungekuja kubadilisha hali hiyo nzuri na kujaribu nguvu ya upendo wao kwa njia isiyotarajiwa. Siku moja ya Jumamosi yenye jua kali, Adam alirudi nyumbani akiwa na sura ya furaha isiyo ya kawaida. Bena aliyekuwa jikoni akiandaa chakula cha mchana alimwangalia na kuuliza kwa mshangao, "E Adam, mbona leo unaonekana una furaha hivi? Kuna nini kimetokea?" Adam akatabasamu kwa upana, macho yake yakimetameta. Akakaa mezani, akavuta kiti karibu na mke wake, kisha kwa sauti yenye msisimko alisema, "E Bena, Mungu ametufungulia mlango mkubwa. Nimepata kandarasi kubwa ya kazi, na sio hapa Tanzania, ni Marekani. Ni kandarasi ya mwaka mzima na malipo yake ni makubwa sana. Yakitosha kutupeleka mbali zaidi kifamilia." Kwa sekunde chache, Bena alibaki kimya akimwangalia tu. Kisha akashika uso wake kwa mikono yote miwili na kupiga kelele ndogo za furaha. "E kweli Adam, hii ni baraka kubwa sana. Hongera mume wangu, hongera." Alianza kucheza kidogo jikoni akicheka na kuimba kwa furaha.
Ndoto ya muda mrefu ya kuona familia yao ikiimarika kifedha ilikuwa karibu kutimia. Baada ya muda, Godwin naye alifika nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana. Adam akamweleza habari hizo kwa sauti ya fahari. Godwin akamkumbatia baba yake kwa nguvu akisema, "Hongera sana baba. Hii ni nafasi kubwa mno. Najua utaifanya kazi kwa bidii na kurudi ukiwa umejawa na mafanikio." Meza ya chakula ilijaa vicheko na furaha siku hiyo. Walila pamoja, wakapanga ndoto mpya kuhusu jinsi familia yao ingeimarika baada ya mwaka mmoja. Lakini usiku ulipoingia, hali ya moyo wa Bena ilibadilika. Wakati Adam amelala usingizi mzito, Bena alijikuta akitazama dari, mawazo yakimzunguka kichwani mwake. Nitawezaje kuishi bila Adam kwa miezi 12? Atakuwa mbali maelfu ya kilomita. Nitakabiliana vipi na upweke huu? Ndiyo, nitajivunia kwa ajili yake, lakini moyo wangu utavumilia. Machozi madogo yalitiririka usoni mwake kimya kimya. Alijua hii ilikuwa fursa kubwa kwa familia, lakini upendo wake kwa Adam ulikuwa kama hewa anayovuta. Kukosa uwepo wake kulionekana kama adhabu kubwa. Asubuhi iliyofuata, Adam alipomwona Bena akiwa kimya na mwenye mawazo, alimshika mkono na kumuuliza kwa upole, "Mpenzi wangu, mbona leo huna furaha kama jana? Mawazo yako yapo wapi?" Bena alisita kwa muda, kisha akavuta pumzi ndefu na kusema, Adam, najua hii ni nafasi nzuri sana. Najua unafanya yote kwa ajili ya familia yetu. Lakini moyo wangu una hofu. Nitawezaje kuishi mwaka mzima bila wewe? Nitawezaje kushinda usiku wa upweke? Siwezi kufikiria kitanda hiki kikiwa tupu kwa muda wote huo. Adam akamtazama kwa upendo. Akamvuta karibu, akamkumbatia kwa nguvu na kwa sauti tulivu akasema, Bena, nakuelewa. Najua siyo rahisi. Lakini kumbuka kitu kimoja, upendo wetu umejengwa juu ya msingi imara. Mwaka mmoja utapita haraka kuliko unavyofikiria. Nitakupigia simu kila siku, tutazungumza, tutacheka kupitia simu na video, na nitakutumia ujumbe mara kwa mara. Kabla hujatambua, nitakuwa nimekushika tena mikononi mwangu. Maneno haya yaligusa moyo wa Bena. Aliweka kichwa chake kifuani mwa Adam na machozi madogo ya furaha yakamtoka. Nitajaribu kuwa imara kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yetu. Nitashikilia kumbukumbu nzuri za mapenzi yetu mpaka urudi, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Adam akatabasamu na kumbusu paji la uso wake. Hapo Bena alihisi mwanga mdogo wa tumaini ukianza kuangaza ndani ya giza la hofu aliyokuwa nayo. Lakini moyoni mwake bado kulikuwa na sauti ndogo ikimnong'oneza, mwaka mmoja si muda mfupi, je, utaweza kweli? Na hivyo sura mpya ya maisha yao ilianza kutayarishwa, sura ambayo ingejaribu nguvu ya mapenzi yao zaidi ya wakati wowote ule. Wiki chache baada ya kupokea habari ya kandarasi mpya, maisha ndani ya nyumba ya Bena na Adam yalionekana kuendelea kama kawaida. Lakini ndani ya moyo wa Bena kulikuwa na dhoruba iliyokuwa ikikua kwa kasi. Kila siku alipomtazama mume wake, alihisi mchanganyiko wa furaha na hofu. Furaha kwa sababu Adam alikuwa akitimiza ndoto kubwa, na hofu kwa sababu muda wa kuondoka kwake ulikuwa unakaribia. Siku moja jioni, walikaa sebuleni wakiwa peke yao. Godwin alikuwa amerudi mjini kwake na hivyo nyumba ilikuwa tulivu. Adam alikaa kwenye kiti chake cha mbao huku akisoma gazeti, lakini macho yake mara kwa mara yalielekezwa kwa Bena aliyekuwa kimya sana siku hiyo. Adam akagundua kuwa sura ya mkewe ilikuwa tofauti. Hakukuwa na tabasamu la kawaida. Badala yake alionekana mwenye mawazo mazito, macho yake yakiwa yamepotelea mbali kana kwamba alikuwa anaona kitu kisichoonekana. Adam aliweka chini gazeti lake na kwa upole akasema, "Mpenzi wangu, mbona leo hujaongea sana? Kuna kitu kinakusumbua?"
Bena akavuta pumzi ndefu, akamgeukia taratibu na kusema kwa sauti ya chini, Adam, moyo wangu ni mzito. Kadri siku zinavyosogea, naona kuondoka kwako kunakaribia zaidi. Nafurahi kwa ajili yako, lakini nina hofu kubwa. Sijui nitawezaje kuishi mwaka mzima bila wewe. Maneno haya yalitoka kwa uchungu, macho yake yakianza kujaa machozi. Adam alinyosha mkono, akashika mkono wake, akaufinya kwa upole na kusema, Bena, najua siyo rahisi. Hata mimi nitakumisi sana. Lakini kumbuka, hii ni nafasi ya maisha. Hii ni kwa ajili ya familia yetu. Tutapata utulivu wa kifedha na ndoto zako za muda mrefu zitakaribia kutimia. Siku nitakaporudi, tutaishi bila hofu ya matatizo ya pesa. Lakini Bena alitikisa kichwa taratibu. Si pesa ninazozihofia, Adam. Ni usiku. Ni kitanda hiki kikubwa bila wewe. Ni nyumba hii ikinyamaza bila sauti yako. Ni kuamka asubuhi na kutokupata harufu ya kahawa unayoniandalia mara kwa mara. Ni maisha bila uwepo wako. Maneno haya yalimgusa Adam moja kwa moja moyoni. Alimvuta Bena karibu na kifua chake, akamkumbatia kwa nguvu. Mpenzi wangu, kumbuka tumeshinda changamoto nyingi pamoja. Tumepitia miaka mingi ya furaha na majaribu. Upendo wetu ni ngome na hakuna umbali unaweza kuivunja. Kila siku nitakutafuta kwa simu, nitakupigia hata usiku wa manane na tutaongea mpaka ulale. Ukikosa usingizi, nitakuwa nipo kwa sauti. Bena alilia kimya kimya kifuani mwa mume wake. Sauti yake ikawa ya kudhoofu, akasema, lakini bado nitaumia, Adam. Wewe ndiye kila kitu kwangu. Bila wewe, ninaona kama nitapoteza sehemu yangu ya moyo. Adam alimbusu paji la uso wake na kusema, nataka uahidi kitu kimoja, Bena. Usiwe dhaifu. Usiache upweke ukushinde. Shikilia kumbukumbu nzuri tulizonazo. Shikilia ahadi yangu. Na zaidi ya yote, shikilia upendo wetu. Huu mwaka mmoja utapita haraka. Ukifikiri umeshindwa kuvumilia, kumbuka kwamba nakupenda zaidi ya maisha yenyewe. Bena akatikisa kichwa kwa ishara ya kukubaliana, akipiga pua kidogo na kufuta machozi yake. Ninaahidi nitajaribu kuwa imara. Nitashikilia upendo wetu na nitakusubiri kwa moyo wa uaminifu. Walikaa pale kimya kwa muda, wakisikiliza sauti ya upepo ukipuliza pazia la dirishani. Usiku ule walilala wakiwa wamekumbatiana kwa nguvu zaidi kuliko kawaida, kana kwamba walitaka kuuhifadhi ule ukaribu kwenye mioyo yao kwa muda wote ambao ungekuja. Lakini ndani ya moyo wa Bena kulikuwa bado na swali dogo lililomsumbua: je, nitakuwa na nguvu za kutosha kweli? Je, mwaka huu utapita haraka au utakuwa mrefu zaidi kuliko nilivyowahi kufikiria? Swali hili lilimfuata mpaka usingizi ulipomchukua, na lilikuwa mwanzo wa safari ngumu ya kihisia ambayo ilimsubiri. Miezi michache ilipita haraka kuliko walivyotarajia. Hatua zote za maandalizi zilikuwa zimekamilika: hati za kusafiria, visa na tiketi ya ndege. Adam alikuwa tayari kuanza safari yake mpya ya kazi Marekani. Lakini kila siku iliyosogea ilionekana kuwa mzigo kwa Bena. Alikuwa akihesabu siku kana kwamba kila moja ilikuwa tone la maumivu moyoni mwake. Siku ya kuondoka ilifika. Ni alfajiri ya Jumapili tulivu, ndege ya Adam ilipangwa kuruka saa 3 asubuhi. Hewa ilikuwa baridi, anga likiwa na ukungu hafifu uliosababisha kila kitu kuonekana cha huzuni. Bena aliamka mapema, macho yake yakiwa mekundu kwa kukosa usingizi. Alikuwa amekesha akifunga mizigo ya mumewe, akihakikisha kila kitu kiko sawa. Godwin pia alifika nyumbani usiku wa manane ili asindikize baba yake. Ingawa alijaribu kutabasamu, ndani ya moyo wake alijua ataikosa familia yao kuwa pamoja. Alimwangalia mama yake akigundua jinsi alivyokuwa dhaifu zaidi kuliko kawaida.
Adam alipovaa suti yake ya safari, alionekana mwenye nguvu na matumaini. Alijaribu kuficha hofu yake ya ndani ili kuwapa familia yake nguvu. Aliposimama sebuleni na begi lake dogo la mkononi, alimwangalia Bena. Macho yao yalikutana kwa muda mrefu bila kusema neno. Machozi ya Bena yalianza kutiririka taratibu. Adam, alizungumza kwa sauti ya chini ikitetemeka. Naomba Mungu akulinde. Lakini moyo wangu ni mzito. Sijui nitakuwaje bila wewe. Adam alimsogelea akamkumbatia kwa nguvu. Alimshika uso wake kwa mikono yote miwili na kumwambia, Bena, kumbuka nilichokuambia. Mwaka mmoja sio milele. Kabla hujatambua nitakuwa nimerudi. Usilie sana mpenzi wangu. Nguvu zako ndiyo ngome yangu nikiwa mbali. Bena alishindwa kujizuia, machozi yakawa mengi zaidi. Nitajaribu kuwa imara, lakini naogopa, Adam, naogopa sana. Adam akambusu kwa upole. Kisha akamwangalia Godwin na kusema kwa sauti thabiti, mwanangu, nakukabidhi mama yako. Hakikisha unakuwa naye karibu. Hakikisha humwachi akihisi peke yake. Godwin alitikisa kichwa kwa heshima, akasema, nipo hapa baba. Usiwe na shaka. Nitakuwa nguzo yake mpaka urudi. Safari ya kuelekea uwanja wa ndege ilikuwa tulivu. Ndani ya gari hakukuwa na mazungumzo mengi. Bena alishika mkono wa Adam kwa nguvu, kana kwamba hakutaka kuachia kamwe. Kila sekunde ilihesabiwa, kila hatua ilionekana kuwasogeza karibu na mgawanyiko usiokwepeka. Walipofika uwanjani, Adam alichukua mizigo yake. Bena alihisi moyo wake unavunjika vipande vipande. Alimkumbatia tena, akamshika kwa muda mrefu, machozi yakimwagika hadharani. Abiria wengine walipita wakitazama kwa mshangao, lakini kwao dunia nzima ilikuwa imesimama pale. Adam alipokuwa tayari kuingia lango la kuondokea, ghafla aligeuka. Alirudi mbio na kumkumbatia tena mke wake kwa nguvu kubwa. Nakupenda, Bena. Usisahau hili. Kabla hujatambua nitakuwa tena mikononi mwako. Alimpa busu la mwisho, kisha akaondoka taratibu. Bena aliinama kwa uchungu, machozi yakitiririka bila kikomo. Alipojaribu kujizuia, vilio vilizidi. Godwin alimkaribia mama yake, akamshika mabega na kumwambia kwa sauti ya upole, mama, usilie sana. Najua si rahisi, lakini nitakuwa hapa kwa ajili yako. Nitakusaidia kila mara utakaponihitaji. Wewe si peke yako. Bena alimwangalia mwanawe kupitia machozi, akatoa tabasamu dogo la shukrani. Asante mwanangu, lakini hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi ya baba yako moyoni mwangu. Wewe unaweza kunisaidia kwa mambo madogo ya kila siku, lakini upweke huu wa usiku huo hakuna anayeweza kuujaza. Kama unavutiwa na maudhui yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe. Asante. Godwin alinyamaza kwa heshima, akitambua maumivu ya mama yake yalikuwa makubwa zaidi ya maneno. Walipoondoka uwanjani kurudi nyumbani, nyumba ilionekana tupu zaidi kuliko kawaida. Hekalu la furaha lililokuwa likicheka kila siku sasa liligeuka kuwa kimya, ukuta wa huzuni ukitanda. Na kwa mara ya kwanza katika ndoa yao ndefu, Bena alihisi upweke wa kweli ukianza kumsonga. Miezi ya kwanza ya kutokuwepo kwa Adam ilikuwa ngumu sana kwa Bena. Nyumba yao tulivu, iliyokuwa ikicheka mara zote alipokuwa Adam yupo, sasa ilikuwa kimya, na kila kona ilimkumbusha mkewe alivyokuwa mbali. Kila sauti ndogo, kutoka kwa upepo ukipuliza pazia hadi kelele za ndege mbali, ziliibua upweke ndani ya moyo wake. Usiku kila mmoja alipoenda kitandani, Bena alikumbuka mikono ya Adam ikimkumbatia, kupuliza harufu ya kahawa yake na tabasamu lake ang'avu. Kitanda kilikuwa kikubwa sana, kikibakia tupu. Alijaribu kulala, lakini kila mara alilalamika akisema, Adam yupo mbali, nitashindwa kuishi bila yeye.
Ili kushughulikia upweke huu, Bena alianza kumuita Godwin mara kwa mara. Siku moja akimpigia simu. "Mwana wangu, nyumba hii ni kubwa na tupu. Siwezi kuishi peke yangu. Ningependa uwe hapa pamoja nami mpaka baba yako arudi." Godwin alikubali mara moja bila kusita. "Mama, nyumba yangu ni yako pia. Njoo unapohitaji." Siku iliyofuata, Bena alifunga baadhi ya vitu vyake na kuhamia nyumba ya Godwin. Walianza kuishi pamoja na kila siku ilikuwa fursa mpya ya kushirikiana hadithi, kucheka na kupata faraja ya pamoja. Godwin aliporudi kutoka kazini, waliketi pamoja meza ya chakula cha jioni, wakicheka hadithi za kicheko na mara nyingi wakashirikiana ndoto zao za siku zijazo. Kwa muda, moyo wa Bena ulianza kupumua. Upweke wake ulianza kupungua na badala yake alihisi faraja ya kuwa karibu na mwanawe. Lakini ingawa pamoja na Godwin, bado kulikuwa na pengo ambalo hakuna mtu aliyeweza kujaza: uwepo wa Adam. Usiku, mara nyingi Bena alijaribu kulala, lakini akili yake ilikuwa mbali na kitanda chake. Alitamani mikono ya Adam ikimkumbatia, hisia za usalama na mapenzi yake. Hata kicheko cha Godwin kilikuwa kikubwa, hakikuwa cha kutosha kuondoa upweke wa kimoyo. Siku moja, Godwin alialika rafiki yake Ben kuja kwao. Ben alikuwa kijana mrefu, mkarimu na mwenye tabasamu la rafiki. Bena akiwa kimya kando kidogo, alijikuta akivutiwa kimoyo na mvuto wa Ben. Alibadilisha nguo haraka, akavaa vazi zuri zaidi na kujiandaa kukabiliana na uwepo wa Ben kwa uangalifu. Ben alipofika, Bena alimkaribisha kwa heshima, lakini moyo wake ulianza kupiga kwa kasi zaidi. Godwin aliona mabadiliko ya mama yake na kujisikia kama kuna jambo ambalo hakujui ni la kawaida. Lakini alikubali kuwa ni hisia za kawaida za binadamu kuwa mvuto hujitokeza mara kwa mara, hasa wakati wa upweke. Walicheka, walizungumza na Bena alihisi joto la rafiki wa mwanzo wa mwanawe. Hata hivyo, ndani ya moyo wake, alijua kuwa haikuwa sawa kumvutia mtu mwingine kwa namna ile. Upweke ulikuwa bado na nguvu ya kumdhoofisha akili yake. Na hivyo, maisha ya Bena yalikuwa mchanganyiko wa faraja na huzuni. Pamoja na Godwin, alijua hatakuwa peke yake, lakini bado alihitaji Adam, mpenzi wake wa maisha. Mwaka mmoja ulikuwa bado mbele yao, na changamoto ya kuishi bila Adam ilikuwa ni ya kweli, ya kihisia na yenye maumivu ya ndani. Wiki chache zilizopita Bena alikuwa akijikuta akibahatika zaidi kuwa na Godwin karibu naye, lakini bado upweke ulikuwa umebaki kama kivuli kisichoonekana. Siku moja, Godwin alileta rafiki yake Ben nyumbani. Ben alikuwa kijana mrefu, mnyenyekevu, mwenye tabasamu pana na hali ya kirafiki isiyokuwa na shaka. Alikuwa rafiki wa muda mrefu wa Godwin, lakini kwa Bena, uwepo wake ulianza kuibua hisia ambazo hakuwa amezijua tayari. Alipomwona Ben kutoka mbali, moyo wa Bena ulipiga kwa kasi. Aliamka haraka, akavaa vazi zuri zaidi, akajipamba kwa upole na kuelekea kumsalimu. Alihisi aibu kidogo, lakini pia mvuto wa ajabu ulianza kumshika. Kila maneno ya Ben yalipokuwa mepesi, kicheko chake kilipoenea chumba, Bena alihisi joto la ndani limechanganyika na hisia za upweke na hamu ya kisaikolojia. Godwin aliona mabadiliko ya mama yake. Aliona jinsi alivyokuwa akitabasamu zaidi, akionekana na raha ndogo zaidi kuliko kawaida. Hii ilimfanya ajisikie hofu kidogo, lakini pia alijua kuwa ni kawaida kwa binadamu kuonyesha hisia tofauti wakati wa upweke. Ben, kwa upande wake, alionyesha heshima lakini pia hawezi kujizuia kuvutiwa na upole wa Bena. Alionyesha uangalifu, lakini kila mara alipokuwa karibu naye, kuna mvuto usio na mipaka ulianza kujitokeza. Bena alijikuta akivutiwa, akihisi mchanganyiko wa hisia zisizo za kawaida. Kicheko cha mtu mwingine na upendo wa Adam uliendelea kushikilia moyo wake kwa nguvu. Jioni ile walikaa sebuleni wakizungumza, wakicheka, wakishirikiana hadithi za zamani na ndoto za kesho. Bena alihisi furaha ndogo, lakini moyo wake ulikuwa mgumu. Alijua kuwa hakuna mtu anayeweza kuchukua nafasi ya Adam.
Upendo wake kwa Adam ulikuwa mkubwa mno kuliko hisia zozote za mvuto wa muda mfupi. Lakini ndani ya moyo wake, sauti ndogo ilimnong'oneza, kwa nini moyo wangu unavyopiga hivi? Kwa nini ninasikia mvuto huu kwa Ben? Je, ni upweke au kweli kuna kitu kingine kilichojitokeza? Godwin aliona upendo wa mama yake kwa Adam, lakini pia aliona hatia ndogo ya hisia zisizo na hatia za mwanadamu. Alijua kuwa Bena hakuwa amekosea, lakini upweke na kutokuwepo kwa Adam kulimlazimisha kuwa karibu na mtu aliye rafiki wa karibu. Walipopita masaa kadhaa ya jioni wakicheka na kushirikiana, Bena alijikuta akipumua taratibu, akijua kuwa bado ni mwanamke wa mume wake na upendo wa familia ulikuwa ngome yake ya kweli. Lakini jambo moja lilikuwa wazi, uwepo wa Ben ulianza kuibua hisia ngumu, na Bena alijua kuwa lazima ajue jinsi ya kudhibiti hali hii bila kuharibu uhusiano wake na mume wake na mwanawe. Usiku ule, Bena alienda kitandani akiwa na mawazo mengi. Aliamka mara nyingi, akihisi upweke ukimvuta chini, lakini pia akikumbuka maneno ya Adam, shikilia upendo wetu, na mwaka mmoja utapita haraka. Nitarudi. Hii ilimsaidia kuutuliza moyo wake, lakini sauti ndogo ya mvuto kwa Ben ilibaki moyoni mwake. Na hivyo, maisha ya Bena yalikuwa mchanganyiko wa hisia, upweke unaoshika moyo wake kwa nguvu, upendo usio na mipaka kwa Adam, na mvuto wa binadamu unaojitokeza kwa Ben. Hii ilikuwa changamoto mpya ya kihisia ambayo haikuwa rahisi kuikabiliana nayo. Miezi michache ilipita na hali ndani ya nyumba ya Godwin ilianza kuwa tofauti. Upweke wa Bena ulikuwa bado na nguvu na uwepo wa Ben ulianza kuwa na mvuto usio na mipaka. Muda na mara ya pamoja walipokuwa wakiwa na Ben, Bena alihisi furaha ndogo, lakini moyo wake ulikuwa ukiikumbuka nafasi ya Adam, mume wake wa maisha. Siku moja jioni, Ben alipokuwa amekaa kwenye chumba cha sebuleni na Bena, mazungumzo yalihamishwa kutoka hadithi za kawaida hadi karibu zaidi. Kila maneno yalikuwa na joto lisilo la kawaida. Bena alijikuta akivutiwa na mvuto wa binadamu, jambo ambalo hakutaka kulikubali moyoni mwake. Kila mara Ben alipomtabasamu, moyo wake ulipiga kwa kasi, kicheko chake kilisababisha joto la ndani limejitokeza, na kila sauti ndogo ilimfanya asahau huzuni ya upweke wa Adam. Ben aliona mvuto huu na alijua alikuwa akivutiwa sana, lakini hakuweza kudhibiti hisia zake. Alipomkumbatia Bena kidogo, hali ilianza kuwa ngumu kudhibitiwa. Bena alijikuta akishtuka na moyo wake ukiwa na dhoruba. Hali ya kihisia ilianza kuchukua nafasi, kila mmoja akijua kuwa walikuwa karibu sana kupita mipaka. Ghafla, Bena alikumbuka maneno ya Adam. Shikilia upendo wetu. Mwaka mmoja utapita haraka. Alijua kwamba kile kilichokuwa kinatokea ni hatari kwa ndoa yake na uaminifu wa familia. Alijitahidi kujitenga kidogo na Ben, akisema kwa sauti ndogo, Ben, hapana. Hii si sahihi. Mimi ni mke wa Adam na sina nafasi ya kufanya kitu kingine isipokuwa kushikilia upendo wetu. Ben alijisikia vibaya, lakini aliheshimu maneno ya Bena. Alijua alikuwa amevutiwa na mapenzi, lakini hakutaka kumdhoofisha. Aliondoka kwa heshima, akiacha chumba kikiwa kimya. Bena alikalia kitandani, moyo wake ukiwa na dhoruba ya hisia. Alijua hakika uwepo wa Ben umeibua hisia ambazo upweke umezidisha, lakini hakutaki kuharibu uhusiano wa familia yake. Siku ziligonga polepole na Bena alijaribu kujenga nguvu ndani yake. Kila jioni alipokuwa akilala, alijikumbusha maneno ya Adam na upendo wa kweli aliokuwa nao. Lakini kila mara alijikuta akikumbuka mvuto wa Ben, hali ambayo ilimfanya ajitambue kuwa upweke unaweza kufanya mtu afanye makosa, hata kama moyo wake bado ulikuwa umejawa na uaminifu kwa Adam. Godwin aliona mabadiliko ya mama yake mara kwa mara. Alihisi kwamba kulikuwa na mvuto fulani, lakini hakuweza kuelezea ni jinsi gani. Alijua mama yake hakuwa na nia ya kufanya jambo baya, lakini upweke wa Adam ulikuwa ukimsukuma karibu na Ben. Alijua kwamba kama familia hiyo ingepoteza uaminifu, hatari kubwa ingetokea.
Usiku mmoja, baada ya Ben kuondoka, Bena aliketi kwa muda mrefu kwenye kitanda chake. Macho yake yaliketi kimya, akijikumbusha furaha ya miaka mingi na Adam, huzuni ya sasa ya upweke, na hofu ndogo ya hisia zinazojitokeza kwa Ben. Aliamka mara nyingi usiku ule, akijikuta akilala na ndoto za Adam, huku kichwa chake kikiwa kimelingana na moyo wake kujaribu kutambua ni nini ni sahihi. Na hivyo, maisha ya Bena yalibaki katika mchanganyiko wa hisia, upendo wa kweli kwa Adam, mvuto wa kibinadamu kwa Ben, na hofu ya kupoteza uaminifu wa familia. Hali hii ilikuwa mwanzo wa changamoto kubwa zaidi ambayo ingejaribu nguvu ya upendo, uaminifu na kujitambua kwa Bena kwa zaidi ya mwaka mmoja. Miezi ya pili ya kutokuwepo kwa Adam ilikuwa ngumu zaidi. Bena alijikuta akivutiwa zaidi na Ben kila siku. Upweke wake ulikuwa ukimchoma moyoni na kila maneno madogo ya Ben yalikuwa kama moto unaomtesa. Hata hivyo, Bena alijua dhahiri kuwa hataki kuharibu uhusiano wake na mume wake na hofu kubwa ya kuumia kwa familia yake ilimfanya ajitambue. Siku moja, Ben alifika tena nyumbani kwa Godwin. Alikuwa na kicheko chake cha kawaida, lakini macho yake yalionyesha kitu kingine, hisia za kimvuto zilizokuwa dhahiri. Bena alijikuta akivutiwa, moyo wake ukiwa na dhoruba ya hisia zisizo na utulivu. Alijaribu kujipanga, akijikumbusha, nina mume. Ninamshikilia Adam. Haiwezekani hata kidogo. Hata hivyo, Ben aliketi karibu naye na mazungumzo yao yalipita kwenye maneno ya kawaida hadi karibu kuwa ya kihisia. Kila tabasamu, kila kugusa kidogo, kilimfanya Bena ajisikie dhaifu. Hali ilianza kuwa hatari. Bena alijaribu kuondoka, lakini Ben alimshika taratibu mkononi. Bena, usinione mbali. Najua una hisia nyingi, lakini usikubali utupeleke kwenye hatari, alisema kwa sauti tulivu lakini yenye nguvu. Bena alishika pumzi ndefu. Alijua lazima awe makini. Lakini upweke pamoja na mvuto wa kibinadamu ulianza kumchukua kimya kimya. Alijua kuwa hatua ndogo inaweza kuharibu kila kitu, na moyo wake ulipiga kwa kasi, akijaribu kudhibiti dhoruba ya hisia. Wakati huo, Godwin alifika ghafla kutoka kazini. Aliona mvutano kati ya mama yake na Ben, na moyo wake ulijaa hasira na hofu. Aliweka mkono wake kwenye bega la mama yake na kusema kwa sauti ya kutuliza, "Mama, tafadhali, kumbuka hatuna Adam hapa. Lakini lazima tusimamishe uaminifu wetu. Tafadhali usiruhusu hali hii ichukue hatua zisizo sahihi." Bena alijikumbusha maneno ya Adam, shikilia upendo wetu. Mwaka mmoja utapita haraka. Nitakuwa mikononi mwako tena. Moyo wake ulijaa uvumilivu na alijua lazima adhibiti hisia zake. Ben aliona hali hii na alijua kuwa alikaribia kuvunja mipaka. Alijua kuwa kama Bena angekosa udhibiti, familia yote ingeathirika. Kwa heshima aliondoka, akiacha chumba kikiwa kimya, na kila mmoja akajikuta akifikiria ni jinsi gani upendo na uaminifu unaweza kuharibiwa kwa muda mfupi. Kama unavutiwa na maudhui yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe. Asante. Usiku ule, Bena alilala kitandani akiwa kimya. Macho yake yalijaa machozi ya ndani. Aliamka mara nyingi akijikumbusha maneno ya Adam, akijua kuwa hakuna mtu mwingine anayeweza kuchukua nafasi ya mume wake. Lakini upweke na hisia zinazojitokeza kwa Ben zilibaki ndani ya moyo wake, zikimfanya ajitambue kuwa changamoto kubwa zaidi ilikuwa mbele yake. Kwa mara ya kwanza, Bena alihisi hatari ya kihisia kwa uaminifu wa ndoa yake. Alijua lazima awe na nguvu, akishikilia upendo na heshima kwa Adam, na sio kuruhusu hisia za muda mfupi zimvute mbali na familia yake. Wiki zilipita na uhusiano wa Bena na Ben ulianza kupeleka hisia zake kwenye hatari zaidi. Upweke, mvuto wa kibinadamu na hisia zisizodhibitika vilikuwa vikijichanganya ndani ya moyo wake. Siku moja, wakati Godwin alikuwa kazini, Ben alifika nyumbani kwao. Aliona nafasi kamili na moyo wake ukapiga kwa nguvu.
Bena alijikuta akivutiwa sana, akihisi dhoruba ya hisia. Kwa muda mfupi, mapenzi ya muda wa upweke na hisia za kibinadamu yalipelekea tukio lisilo sahihi. Ben alimkumbatia Bena na kwa mshangao wake, Bena alijikuta akimfuata taratibu ndani ya chumba cha kulala. Tukio hilo lilikuwa la muda mfupi, lakini liliunda mwanga wa hatari. Mara moja baada ya tukio hilo, Ben alijua kwamba alikuwa amefanya kosa kubwa. Alisimama akitetemeka, akisema kwa sauti ya dhoruba, "Bena, nisamehe. Sijui jinsi hili lilivyotokea. Hatua yetu hii haiwezi kurudishwa nyuma." Bena alijisikia huzuni kubwa. Alijua amevunja uaminifu wake kwa mume wake, lakini moyo wake bado ulikuwa umejawa na upendo wa kweli kwa Adam. Alijua jambo hilo lilikuwa kosa la muda wa udhaifu, kutokana na upweke na hali ya kihisia. Mara baada ya tukio hilo, Bena alijikuta akichanganyikiwa. Aliamka usiku mzima akijikuta akihisi hatia na aibu. Hata hivyo, alijua lazima ajitambue na kudhibiti hali hii. Alijua kwamba kama Godwin atagundua, familia yote ingeathirika vibaya. Jioni ile, Bena aliamua kusema ukweli kwa Godwin. Aliwaambia kwa sauti ya chini, "E mwana wangu, lazima nikushirikishe kitu. Siku ya jana nilikuwa na Ben na tukafanya jambo lisilo sahihi. Sijui ni jinsi gani nitarekebisha hili." Godwin alisikia haya na moyo wake ukajaa uchungu na hasira. Alijua kuwa mama yake alikuwa dhaifu kutokana na upweke, lakini hisia za binadamu hazikukusudia, walikuwa kidhahiri hatia kubwa. Mama, hatuwezi kuruhusu hili likawa kawaida. Lazima tusimamishe Ben, hatua zote lazima zisiwe hatari kwa familia yetu. Hatua yoyote ya uovu itaharibu kila kitu, alisema Godwin kwa nguvu. Bena alijikaza akijua kuwa mwanawe alikuwa sahihi. Alijua lazima ashughulikie hali hii kwa heshima na uaminifu kwa mume wake. Mara moja walipanga hatua. Ben angeondolewa kwenye maisha yao na hatia lazima isimuliwe kwa Adam punde atakaporudi. Wiki chache baada ya tukio, Ben alihisi hatia kubwa. Alijua alikuwa amevunja sheria ya uaminifu na moyo wake ulijaa aibu. Alianza kuamua kuwa lazima aeleze ukweli kwa Adam ili kuondoa mzigo wa siri na hatia kutoka kwenye familia yao. Wakati huo, Bena alijikaza na kuamua kuwa nguvu ya upendo, heshima na uaminifu ni ya kweli. Aliamua kuwa hata kama kosa limefanyika, familia inaweza kupona ikiwa hatua sahihi zitachukuliwa. Miezi michache ilipita baada ya tukio la hatari. Bena alijikaza akitumia muda huu kufikiria kila jambo lililokuwa limefanyika. Alijua lazima awape Adamu ukweli, lakini moyo wake ulikuwa mzito kwa hofu na hatia. Alijua kuwa familia yao ingeathirika, lakini pia alijua kuwa msamaha unaweza kuponya maumivu zaidi. Adam akiwa bado Marekani, alipopokea ujumbe wa Bena, moyo wake ulipiga kwa nguvu. Alisoma maneno ya ukweli kwa makini. Bena alikuwa amevunja sheria ya uaminifu kwa muda wa udhaifu, lakini bado alijitambua na kutaka kurekebisha. Adam alijua kuwa upendo wao ulikuwa mkubwa sana na hilo lilimfanya ajue lazima awe na moyo wa msamaha. Aliporudi Tanzania, Bena alikuwa amejipanga. Alimkumbatia Adam kwa machozi akisema, "E Adam, nimefanya kosa lakini moyo wangu bado ni wako. Tafadhali nisamehe." Adam aliona machozi ya kweli, aliguswa na maneno yake. Alijua kuwa upweke ulipelekea udhaifu, lakini upendo wao ulikuwa mkubwa kuliko makosa. Akimkumbatia Bena, moyo wake ulijaa furaha na huruma. "E Bena, moyo wangu bado ni wako. Hakuna chochote kilichoweza kubadilisha upendo wangu kwa wewe. Tuwe pamoja tena." Godwin aliona upendo huu, moyo wake ukijaa utulivu na raha. Alijua kuwa familia yao ilikuwa imeshinda changamoto ya mwaka mmoja. Lakini hatua muhimu ilikuwa kurekebisha uhusiano na Ben. Ben alikamatwa kwa kutumia udhaifu wa Bena na kuonekana wazi kuwa alijua kosa lake. Alijisikia hatia na kwa kweli alieleza, "Nisamehe kwa kila kilichotokea.
Sikutaka kuharibu familia yako. Nimejifunza kuwa unapaswa kuheshimu mahusiano ya wengine. Mara moja, Godwin na Bena walizungumza na Adam. Walieleza yote kwa uwazi, wakiwa tayari kurekebisha uhusiano na kurekebisha familia yao. Adam alisamehe Bena, akijua kuwa binadamu hufanya makosa wakati wa udhaifu, lakini upendo wa kweli unaweza kuponya kila kitu. Mara baada ya msamaha, familia yao ilianza kupona polepole. Bena alijikaza kuimarisha uhusiano wake na Adam. Godwin alijua kuwa familia yake ilikuwa na nguvu ya kweli, upendo na uaminifu. Ben alijifunza somo kubwa la heshima na kutoingilia maisha ya wengine. Hadi sasa nyumba yao ilijaa furaha na amani. Bena, Adam na Godwin walijifunza kuwa familia ni ngome ya kweli. Wote walijua kuwa msamaha, uaminifu na upendo wa kweli vinaweza kuponya maumivu yote na kurekebisha makosa. Na hivyo, hadithi ya Bena na Adam inatufundisha somo muhimu: kujitambua, kuwa na moyo wa msamaha na kushikilia upendo wa kweli kunapoponya maumivu ya moyo na kuimarisha uhusiano wa familia. Bena alikamilisha safari yake ya kihisia kwa moyo mkunjufu, akijua kuwa kila changamoto ni fursa ya kukua. Godwin aliona jinsi upendo wa kweli unavyoweza kuponya na kuwa ngome ya familia. Na Ben aliyefanya kosa, alijifunza kuwa heshima na uaminifu ni muhimu zaidi ya hisia za muda mfupi. Mafunzo ya mwisho. Upendo wa kweli unaweza kuponya maumivu ya moyo. Msamaha ni nguvu inayoweza kurekebisha makosa na uharibifu. Upweke unaweza kuibua hisia zisizo za kawaida, lakini udhibiti wa moyo na akili unaweza kuzuia makosa. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Ikiwa hadithi hii imekugusa na unapenda simulizi zenye mafundisho ya maisha na msisimko, tafadhali like video hii, subscribe na comment. Pia usisahau kushirikisha marafiki zako na bonyeza kengele ili kupata video zetu mpya. Na tuambie kutoka wapi unatuangalia.